بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. المجلس الخامس عن التكبير في أيام عشر ذي الحجة الأولى ويوم النحر وأيام التشريق. Kikao cha tano kuhusiana na masala ya kuleta takbira katika masiku haya Dhul-Hijja, masiku 10 ya Dhul-Hijja ya mwanzo, kadhalika na sikukuu siku ya kuchinja wa ayami tashriki na masiku ya kuanika nyama, masiku matatu yanayofuatia baada ya siku ya sikukuu. Baada alhamdulillah, anasema amma ba'd, ayuha alikhwatu alfudala, sallamakum Allah, fa inna at-takbira fi ayami 10 Dhul-Hijja al-ula qad jara alayhi amalu as-salaf as-salih min ahli al-qurun al-ula. Hakika jambo la kuleta takbira katika masiku 10 ya Dhul-Hijja ya mwanzo ndio kitu ambacho pamepita ndani yake matendo ya wema waliotangulia katika watu wale wa karne za mwanzo. Wa ala ra'sihim ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam, wakiongozwa na masahaba wa Mtume. Haithu qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihihi, pale aliposema al-Imam al-Bukhari Allah mrehemu katika sahihi yake, jaziman, katika hali ya kutilia nguvu na kukata kauli ya mkato. Wakana Ibn Umar wa Abu Huraira radhiyallahu anhu yakhrujan ila as-suq fi ayyam al-ashr yukabbiran wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima. Na alikuwa Ibn Umar na Abu Huraira Allah waridhie, wakitoka wawili hawa wakienda sokoni katika masiku haya ya ashri, kisha wakileta takbira na watu wakifata takbira zao. Wazada ghairuhu la yakhrujani illa lidhalika, hawatoki isipokuwa kwa jambo hilo. Hii inaonyesha namna gani masahaba wa Mtume ilikuwa wakilipa uzito jambo la kuleta takbira katika masiku haya. Waqala Maimun ibn Mihran rahimahullah, wa huwa min talamidhati as-sahaba, anasema adraktu an-nasa wa innahum la yukabbiruna fil ashri, nimewadiriki watu hakika wao wakileta takbira katika masiku 10 haya. Hatta kuntu ushabbihu bil amwaji min kathratiha, mpaka nilikuwa ushabbihuhu, nikifananisha hiyo takbira na ule wingi wake unaoletwa na mawimbi kutokana na wingi wake, namna masahaba namna matabiina walivyokuwa wakikithirisha kuleta takbira katika masiku haya. Wasaha an Thabit al-Bunani rahimahullah wa huwa min talamidhati as-sahaba annahu qala misema kana an-nasu yukabbiruna ayyam al-ashri, watu walikuwa wakileta takbira katika masiku haya 10. Wal amru bi Makkah ala dhalika ila al-yawm, na ili jambo lipo katika mji wa Makka tokea siku hiyo mpaka leo. Yukabbiru an-nasu fil aswaqi fil ashri, watu wakileta takbira hata wakiwa masokoni katika masiku haya 10. Anasema wa hadha at-takbir inda akthar ahli al-ilm mashru'un fi haqqi jami'i an-nas dhukuran wa inatha, na takbira hii mbele ya wengi katika wanavyuoni ni jambo ambalo limewekewa sheria katika haki ya watu wote, kike kiume. Wa fi sairi al-awqati min laylin wa nahar, na katika baki ya masiku mchana na usiku. Wa fi safar wal hadar, na akiwa mtu safarini au yuko katika mji wake. Fayukabbiru al-insan wa huwa jalisun au qa'imun au rakibun, kwa hiyo anaita takbira mtu hali ya kuwa amekaa kitako au amesimama au akiwa yupo kwenye kipando, muttaji'un ala jambihi au dhahrihi, akiwa ameegemea juu ya ubavu wake au katika mgongo wake, au huwa yamshi wa huwa yamshi, au yeye akiwa anatembea. Wa fil baiti wal amal was suqi wal markab wat tariq wa ghairiha min al amakin, na akiwa ipo nyumbani, ipo kazini, sokoni na kwenye kipando na njiani na sehemu nyingine katika maeneo. Wayusamma hadha at-takbir inda al-ulama bit-takbir al-mutlaq, na takbiri hizi zinaitwa kwa maulama ni takbir al-mutlaq, lianna qawlahu la yataqayyad biwaqtin, kwa kuwa kauli yake aliposema haijifungamanishi na wakati. Idh yaquluhu al-muslim fi ay waqtin shaa min laylin au nahar, kwa kuwa anaisema hii muislamu wakati wote utakao, usiku au mchana. Wayabda'u hadha at-takbir min ghurubi shamsi akhir yawmin min shahri dhil qa'dah ويستمر إلى غروب آخر يوم من أيام التشريق، ثم Yuqatti, anasema na ataanza kuleta takbira hizi tokea kuzama kwa jua mwisho wa siku wa Dhulqa'da, na ataendelea nayo mpaka kuzama kwa jua katika masiku haya ya tashriki, kisha ataikata. Illa annahu la yukabbiru fil ayyam ath-thamaniyati al-ula min hadhihi al-ashr ba'da as-salam min salati al-fariidha. Hii nukta muhimu, isipokuwa mtu hatoleta takbira hizi katika masiku 8 ya mwanzo katika makumi haya, katika masiku haya 10, isipokuwa baada ya salam kutoka katika sala ya faradhi, sawa sulliyat fil masjid au fil bait au fil amal, sawa hiyo sala imesaliwa msikitini au nyumbani au kazini au fi ayi makani. Kwa maana katika masiku 8 ya mwanzo kabla kuingia siku ya Arafa, masiku 8 ya mwanzo takbira hizi hazitofungamanishwa na sala ya fardhi, kwamba umeweza kusali sala ya fardhi kuleta tasbih alafu unazileta hizi, la, hizi unazileta wakati wowote, hizi unazileta wakati wowote. Wa inma yabda'u waqtu at-takbir alladhi yakunu ba'da as-salam min salati al-fariidha mubashara لغير الحجاج عند أكثر العلماء من الصحابة والتابعين ومن بعدهم من الفقهاء، كما قال الإمام ابن تيمية رحمه الله وغيره من فجر يوم عرفة. Lakini itaanza takbira katika masiku haya ya mbele baada ya sala ya faradhi kwa wasiokuwa mahujaji. Hii ni kauli ya wengi katika wanavyuoni wa fiqh na matabiina waliokuja baada yao pia wamesema tokea alfajiri ya siku ya Arafa ila salati al-asri min akhir yawm at-tashriqi, mpaka sala ya alasiri katika siku hizi za tashrik. Tashrik ni zile siku za kuanika nyama, siku baada ya sala, baada ya siku ya Eid an-Nahri. Kwa hiyo ifahamike katika masiku haya kuanzia juzi mpaka tukaendelea yaumu at-tarwiya, siku ile ya mwezi 8, haya masiku takbira zitaletwa katika muda wowote, wala hazitoletwa baada ya sala mubashara kama ilivyo baada ya kuingia siku ya Arafa alfajiri yake mpaka masiku ya kuanika nyama. Anasema wana qala al-Imam Ahmad ibn Hanbal wa Shamsuddin As-Sarakhsi al-Hanafi au kama yuntaq, wa Muwaffaq ad-Din ibn Qudama al-Hanbali wa Ibn Taymiyyah ijma' ashab an-nabi ala bidayati min hadha al-waqt, makubaliano ya masahaba wa mtume juu ya kuanza kwake katika wakati huu. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi ni siku muhimu juu yetu kuhakikisha tunamtaja Allah, kuhakikisha tunamkabiri Allah katika kila wakati mtu anapopata fursa ya kulifanya jambo hili, hasa katika masiku haya. Mtume amehimiza watu wakithirishe katika jambo la kumtaja yeye, katika jambo la kumkabiri yeye, katika jambo la kumdhukuru yeye bila ya kughafilika nalo. Kwa hiyo tujitahidini katika masiku haya muhimu mno juu ya kulitaja jina la Allah azza wa jalla, kumkabir Allah azza wa jalla. Na haya maelezo yake tutayarefusha, tutayataja tena katika maktaa itakayokuja. Nas'alullah bimannihi wa karamihi an yahfadhana wa iyyakum. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.